Asante sana ndugu mgeni rasmi, ndugu yetu Abood, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya mkutano mkuu wa CCM Taifa, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, waheshimiwa wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi kutoka katika wilaya za mkoa wa Iringa, waheshimiwa wabunge, nitambue uwepo wa Mheshimiwa naibu waziri kakaangu Kihenzile, karibu sana, lakini pamoja na waheshimiwa wabunge wote mlioko mahali hapa, kwa heshima na taadhima nitambue uwepo wa Mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa ya Iringa, natambua uwepo wa wageni wote mlioko meza kuu. Asanteni sana kwa kuja. Sisi ndio Iringa, sisi ndio Iringa. Wameongea viongozi wenzangu ambao wapo, lakini ndugu zangu wana Iringa, mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndiyo yaliyosababisha uchaguzi wa mwaka huu ukawa jinsi ulivyo. Wale sio wamepoteana, yani wale hawaoni sababu tena ya kuendelea kumpinga mama. Mama amefanya mambo makubwa sana, na tunafahamu uongozi wa nchi yetu unaanza kwenye serikali za mitaa. Mambo yanaibuliwa kutoka kwenye serikali za mitaa kupitia waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Wao wanaunda baraza la maendeleo la kata wakiwa na mwenyekiti mheshimiwa diwani wa kata husika. Wale wanaleta kero za wananchi, mahitaji ya wananchi, changamoto za wananchi na vikwazo vya wananchi kwenye baraza la maendeleo la kata, na pale mheshimiwa diwani huyachukua yale na kuyaleta kwenye halmashauri. Akiyaleta kwenye halmashauri tunayaunganisha kama mkoa, tunayapeleka serikali kuu. Na mimi kama mbunge ninakuwa ndo mpiga debe namba moja kwenda kuyasemea kule serikali kuu kupitia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wa serikali za mitaa ndio imewapa heshima ya kupita kwa asilimia kubwa. Mpaka leo katika mkoa wetu wa Iringa, katibu wetu ametupa data, lakini katika manispaa ya Iringa tayari kwa asilimia 72 tumepita bila kupingwa. Lakini kwa kuwa mama anatamani na amesema lazima kuwe na maridhiano na lazima tupate haki kutoka kwa wananchi, tumeruhusiwa sasa kupiga kura ya hapana au ndio. Watanzania wote watakwenda kupiga kura ya hapana au ndio katika mitaa 155 ya jimbo la manispaa ya Iringa. Lakini mitaa 37 wenzetu nao ni waungwana, wameona si vibaya wakitusindikiza, lakini ni Watanzania wenzetu na sisi tumekubaliana nao, wala hatuna shaka. Na wakati mwingine mgeni rasmi, ligi, siasa ni ligi, yaani mnapita tu yaani lazima wawepo kidogo kuminyaminya hivi ili na sisi makeke yetu ya kisiasa yaonekane. Uongo kweli? Kwa hiyo wale wenzetu wamekubaliana kabisa kwamba nyinyi CCM mmefanya vizuri sana, hatuna sababu ya kuwawekea wagombea kwenye mitaa 155 kwa mfano ndani ya jimbo la manispaa ya Iringa, lakini zile 37 tunakwenda nao. Na mimi unavyoniona mgeni rasmi, yani tayari nimeshavaa kabisa combat mpaka kieleweke, uvungu kwa uvungu, tunakwenda nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, kichochoro kwa kichochoro, kilabu kwa kilabu. Tutafika Mwipinye, tutafika kila mahali kuhakikisha tunatafuta ushindi wa CCM. Mwipinye oye! Mabani oye! Tulivu oye! Tunakuja kwenye hizo chochoro, tunakwenda kuthibitisha ushindi. Lakini ndugu mgeni rasmi, tunaomba upeleke salamu zetu kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama Wanairinga tuna kila sababu za kumpa kura zote za ndio, na tutaanza na hawa waliokuwa wakiibua changamoto za wananchi ambao ni waheshimiwa wenye viti wa mitaa. Halafu mwakani tutamsurprise. Mwakani tutafanya nini? Tutamsurprise. Kwa sababu wenye viti hawa kupitia mitaa yao, wakati mimi nikiingia ubunge 2020, wao walikuwa washachaguliwa 2019. Wakaniambia, Mheshimiwa mbunge, tuna upungufu mkubwa wa madarasa ndani ya jimbo la Iringa mjini. Tunataka uanze kupambana, umwambie mama tunataka madarasa. Daktari Samia Suluhu Hassan alituletea madarasa 78 kwa shule zetu za sekondari, Na tukapewa zaidi ya bilioni 1 na milioni 560 kwa ajili ya kupunguza msongamano madarasani. Wenye viti wa mitaa mnafahamu hilo limefanyika. Na alipoona haitoshi akatuongezea sekondari mpya kabisa, sekondari ya Kwavava. Uongo ukweli? Imeisha haijaisha? Milioni 580. Tukapewa sekondari ya Isakalilo, imeisha haijaisha? 640. Tukapewa sekondari nyingine ya kule wapi? Kigungao kule Igumbilo, imeisha haijaisha? Tumepewa sekondari nyingine ya Shabaha kanda ya Kihesa, imeisha haijaisha? Mgeni rasmi, ninavyokuambia sisi Iringa madarasa yanatutosha na chenchi imebaki. Tumeendelea kuimarisha shule za msingi, madarasa tumepeleka, vyoo tumeendelea kujenga. Nyinyi mmeona mambo yanaboresheka kwenye sekta ya elimu. Wenye viti hawa wa mitaa walituletea kero, wakatuambia, Mheshimiwa Mbunge, hospitali yetu ya manispaa ya Iringa ni kama kituo cha afya. Tunataka ukamwambie mama tunataka hospitali ya wilaya. Nilipoingia pale hospitali ile ilikuwa ina majengo ya milioni 400. Mpaka sasa katika hospitali ya manispaa ya Iringa tumepeleka zaidi ya bilioni 3 na milioni 550. Nyinyi mnajua hapakuwa na mawodi ya wanaume, yapo hayapo? Mawodi ya wanawake yapo hayapo? Wodi la watoto hatujaongeza, tumeongeza watoto wa kawaida. Theater ipo haipo? Mochwari ipo haipo? Bohari ya dawa ipo haipo? Akasema nawapa na change vituo vya afya. Tukapewa change kituo cha afya Mkimbizi. Uongo ukweli? Hamjifungui pale saizi. Tukapewa change kituo kingine cha afya Hoho Mkwawa, hakijaisha kimeisha. Tukapewa change kituo cha afya kingine Isakalilo, kimeisha kijaisha. Jamani, kwenye hospitali ya mkoa pale mlikuwa mkivunjika vijana wangu na zile nini, mkitafuta kiki kwenye bodaboda na bajaji, mlikuwa mkivunjika miguu mpaka mwende Dodoma, mwende Muhimbili. Leo mmeletewa madaktari wa viungo bandia katika hospitali ya mkoa. Uongo ukweli? Wazazi wetu walikuwa wakienda kufanyiwa usafishaji wa figo Muhimbili, Dar es Salaam. Leo tumeletewa huduma za dialysis katika hospitali yetu ya mkoa. Uongo ukweli? Sasa mnakwenda kuchagua chama gani? Mmeletewa daktari bingwa wa mifupa kutokana na mambo yenu ya bajaji na bodaboda na whatever, tukishashiba ulanzi na nini tunateleza teleza kwenye vibaraza. Mmeletewa daktari bingwa wa mifupa, hayupo pale Frelimo. Mmeletewa CT scan za kisasa kabisa zaidi ya bilioni 1 na hospitali ya mkoa. Mmeletewa x-ray ya kisasa kabisa hospitali ya Frelimo. Wenye viti wa mitaa, nyie si mliniambia huduma za afya sio nzuri? Leo vipi? Na ndio maana nyinyi mmerudi wengi, uongo ukweli? Na waona ni wale wale tu. Watu wamesema panga pangua, tunarudisha. Lakini barabara, wenye viti hao waliniambia, mheshimiwa, hii ni mkoa, ni manispaa, vilamilami basi, lamilami lamilami, mbona hamna? Nikamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikuwa tunaletewa bilioni 1 na milioni 300 kwa barabara, akatuongezea bilioni 1 na milioni 500. Sasa hivi kwa mwaka mmoja hapo mpaka sasa tumeshapokea zaidi ya bilioni 9 kwenye barabara. Ndio maana sasa ukiingia Samora pale unaona mkeka umepita. Uongo ukweli? Kihodombi A B mkeka hujapita, umepita. Ilala Uchochoroni mkeka umepita, hujapita. Kwa Mama Siovela lami imepita, haijapita. Mahatma Gandhi kupitia ile Kihesa kwa kanisa kuu lami imepita kwenda transformer haipo. Mtwivila lami haijapita, imepita kwenda Ikonongo. Chuo kikuu cha Mkwawa hakuna lami, mle ndani kuna lami. Tunakwenda kuwapa na mkeka mwingine kata ya Mkimbizi kilomita 4. Tunakwenda kumaliza mzizi wa fitina. Tumefungua barabara kuanzia Samora mpaka Ruaha National Park, bilioni 142 tumeletewa, kilomita 104 za lami. Tutakuwa tunaenda Ruaha National Park kwa raha kabisa, lakini msijinyonge jamani, maana kujirusha kwenye gari kwenye lami rahisi zaidi kufa, ila sasa sio mantikio, si ndio jamani? Tumeletewa lami za kutosha.
Kwa nini tusiende kuichagua Chama cha Mapinduzi? Kwa nini? Mbolea tumeletewa tani 1996. Ilitakiwa sisi tulipie mfuko 130,000. Kila mfuko wa keni uliotumia, kila mfuko wa dapu uliotumia 70,000 alilipa Mama Samia. Kila mfuko wa keni uliotumia kwenye mahindi 60,000 alilipa Mama Samia. Unamtaka rais gani? Umeme Iringa manispaa, mataa humo barabarani hatujaweka. Kihesa Kilolo hamna mataa. Wapi hamna mataa sasa hizi? Nduli hamna mataa. Mmesema mbunge mataa yapo lakini traffic light hamna. Tumewawekea traffic light pale. Mmeziona mjaziona? Mtampata wapi mama wa hivyo? Lakini mama anakwenda kuwafungulia mji wa Iringa. Anajenga Iringa bypass kwa bilioni 40. Anakwenda kujenga daraja la Isakalilo Kitwiru kwa bilioni zaidi ya 6. Na nyie Ruaha kule chini hamjaona wameanza kutengeneza tengeneza lami kuanzia pale Panya Road. Mmeona kuna mambo yanafanyika? Mmeona mjaona? Mbona mnajibu jamani? Huo ndio umbea. Mmeona eh? Sasa nataka na nyinyi tuwapigie lami, mpate kapande kalami, mkitoka kwa Mwagongo mle mmeshapendeza. Basi na nyinyi tuwawekea na taa kidogo mwe mnaonekana kupunguza ngeu kichwani. Mpaka pale Kagilielo tunaweka lami. Uongo kweli? Sasa mnakwenda kumchagua nani? Nimewambia vijana wangu wa CCM hakuna kulala. Mambo haya lazima wananchi wakayasikie. Wenye vitu wa mtaa, kazi mlionituma nimeifanya. Waambieni wananchi. Si ndio jamani? Vitoto njiti vinapata huduma pale hospitali ya mkoa. Uwanja wa ndege wa Nduli, mandege makubwa yameanza kutua pale. Tumejenga kwa zaidi ya bilioni 60. Mmeletewa kituo cha Kihesa Kilolo cha utalii. Tayari magorofa 4 yanapanda pale. Amuoni mnaona? Maji nyinyi mnaogelea, yani sisi Iringa hatuna sababu ya kujichubua. Kwa sababu maji ni masaa 24. Ukiona mtu umekatiwa maji ni wewe umeshindwa kulipa bili, lakini maji yapo. Uongo kweli? Sisi maji Iringa ni 98% mpaka sasa, maji safi ya bomba. Umeme saa hizi tunapeleka. Juzi nilikuwa namaliza mitaa, mheshimiwa, tulibakiza mitaa kama 6. Ndio juzi amekuja watu wa Lea wanatuletea kumaliza Mtalagala, Msisina, wamekuja Mapanda kule juu, wamekuja Kisowele, wamekuja Kagrielo, Machinjio ya Nguruwe, tumemaliza wiki iliyopita, transformer inachuka pale. Ili wanangu sasa mpate umeme, mkipita kwenye mambo mengine mwe mna raha. Mtaa gani bado? Tunahangaika na Mosi tu. Mtaa mmoja tu. Mosi wameenda kule juu, lakini sasa nyumba zenyewe zikaonekana hazijatosha. Ndio nataka niende kesho nikawahamasisha hamasisha wenzangu waongeze ongeze nyumba. Si ndio jamani? Tupeleke nako umeme wa hakika. Iringa manispaa umeme kila kitu kiko tayari. Sisi tunakwenda kuipa kula Chama cha Mapinduzi. Tumetoa mikopo ya elimu ya juu, mnajua. Vyuo vyote vinne hapa mkoa pale watoto zaidi ya 5,000 tumetoa mkopo. Chuo chetu cha Roman Catholic cha Luku pale mikopo zaidi ya wanafunzi 2,700. Chuo chetu kile cha Tumaini tumetoa mikopo kwa wanafunzi zaidi ya wanafunzi 3,300. Tunataka nini Iringa? Jamani, sisi tukampe Mama Samia kula za nini? Za ndio. Tunaanza kwenye serikali za mitaa. Hao wenye viti wangekuwa wanakula kula hela hawa, msingeona hizo taa, msingeona barabara, msingeona madarasa. Kwa sababu hela zikishuka zinakuja halmashauri, zinakutana na waheshimiwa madiwani na mstahiki meya. Mstahiki meya zinaingia kwenye kata. Zikiingia kwenye kata wanaitwa wenye viti hao ndio ODC. Wanaambiwa haya kajengeni kwa vava. Sasa wenye viti wa ile kanda ya Ipogoro wangekuwa na tamaa tamaa kwa vava, ila wangekuwa yote wameweka wapi? Tumboni. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wapinzani tu huku CCM. Tunawashukuru sana. Piga makofi kwa wapinzani wote. CCM oye! Asante sana. Karibu sana mjumbe wa kamati kuu. Ninashukuru, naomba niishie hapa. Asante.
Ikulu hii, Ikulu hii, Ikulu hii. Wengine.
Makofi kwake Madam Jesca. Mheshimiwa Jesca oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ndo Madam Jesca. Vijana wa mjini hapa wanamuita ya jeshi la mtu mmoja.